TV, we believe in change. Asante.
Awali ya yote, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa mapenzi yake tumekutana hapa siku ya leo tukiwa na lengo na dhamira kuu moja, kujaza nafasi ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kata ya Kitangili. Ikumbukwe kuwa awali mwenye dhamana hiyo nilikuwa ni mimi, ambapo kwa neema za Mwenyezi Mungu lakini pia mapenzi yenu niliona basi inafaa niende nikatumike kwenye nafasi nyingine. Nawashukuru sana kwa umoja wenu, ushirikiano wenu, lakini upendo wenu kwangu na kwa Chama cha Mapinduzi pia, ambacho ndio chenye ridhaa ya kutumikia wananchi katika maeneo yote ndani ya wilaya, mkoa na hata taifa letu. Lakini kwa namna ya pekee kabisa, kwa namna ya pekee niwashukuru sana, kwani mlikuwa na mimi pamoja toka siku ya kwanza na kwenda kuchukua fomu ya kupeperusha bendera kwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Hakika Kitangili hamkunitupa. Kwa hiyo nafasi hii nipende tu kuwaambia kwamba ni yenu, tutaitumia kwa manufaa ya vijana wote ndani ya kata ya Kitangili, lakini pia tutahakikisha inakuwa ni sehemu ya kutuunganisha, kuleta ushirikiano, umoja, lakini kutetea maslahi ya vijana ndani ya kata yetu na wilaya yetu ya Shinyanga mjini. Ndugu zangu, naomba nizungumze maneno machache kwa viongozi ambao watapata ridhaa ya kutuongoza au kuitumikia jumuiya ndani ya kata ya Kitangili. Kila mmoja anafahamu changamoto za vijana ndani ya kata ya Kitangili. Kwa hivyo mimi niwaombe sana wale watakaopewa ridhaa ya kuwatumikia vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Kitangili wakawe nguzo, lakini pia wakawe msingi wa kuwashikilia, kuwaunganisha, lakini kuwafanya wawe wamoja vijana wa kata ya Kitangili. Lakini la pili, naomba niwaeleze kwamba mkipewa ridhaa ya kuwatumikia vijana hawa wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu, tafadhalini sana nendeni mkasimamie maslahi yao. Nafikiri kila mmoja anafahamu changamoto tunazozipitia sisi kama vijana ndani ya eneo letu la kata ya Kitangili. Mwenyekiti utakayepewa ridhaa leo na vijana hawa, nenda kahakikishe zile changamoto ambazo tulikuwa tunapigana nazo kila siku zinakwenda kuisha, na hivyo kuwafanya vijana waendelee kuwa na hali na morali ya kutumikia Chama cha Mapinduzi.
Vijana safi! Safi. Kweli nyinyi ni vijana. Katibu, saa ngapi hapo inasema saa yetu? Tulisema saa 5:30 tutakuwa tumefanyaje? Na tumefanyaje kabla ya saa 5:30 tumemaliza ka? Vijana oye! Vijana moto! Uchaguzi bomba! Basi nashukuru sana. Niwashukuru sana wagombea wetu, niwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuwa watulivu. Naomba nisome matokeo yetu kama ifuatavyo. Kura zetu, wajumbe wetu tulikuwa 35. Hakuna kura iliyoharibika. Tumepiga kura kisomi, kweli vijana ni wasomi. Ninaomba nisome matokeo kama ifuatavyo. Ndugu Benjamin Njai amepata kura 4. Tunapiga makofi. Ndugu Elikana Thomas amepata kura 5. Ndugu Esther James amepata kura 26.
Kwa mamlaka niliyopewa, ninakwenda kumtangaza ndugu Esther James Zefania ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata hii ya Kitangili. Baada ya kumtangaza Esther kuwa ndiye mwenyekiti wetu,
Viva vijana, viva! Vijana SHUMATA! Asanteni sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema. Nashukuru sana vijana wenzangu kwa kuniunga mkono. Najua mnaniamini uwezo wangu nilionao. Nawashukuru sana. Naahidi sitawaangusha. Nitafanya kazi, tutashirikiana wote kwa pamoja. Nawashukuruni sana sana sana. Nawaahidi nitaendeleza pale ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya alipokuwa amefikia, na mimi nitaendeleza hapo. Naahidi kushirikiana na nyinyi nyote vijana wenzangu. Asanteni sana.
Malula TV, we believe in change. Asante.